Karibu Latona Hotel.
Miradi ya maendeleo haikamiliki, lakini miradi yenyewe mmeongeza bei, mmeongeza, mmeexaggerate price, na hili huwa nagombana nao kila mahala. Huo sio uwajibikaji. Lakini pia nikiwa mkuu wa mkoa huu, swala hilo halitajitokeza wilaya yoyote. Likijitokeza tutalishughulikia kwa wakati, tena tutalishughulikia kikamilifu, sio tu kwa wakati, kwa sababu rais anahangaika, tunakopa mikopo na wakati mwingine analaumiwa kwamba rais anakopa fedha, lakini nia ni fedha zije kwenye miradi. Sasa tunapozileta zinakuwa ni fedha za sadaka, haiwezi kuwa sawa sawa. Na katika halmashauri hii rasi, katika dhana ya uwajibikaji pia kuna uzembe ndani yake. Halmashauri hii ina miradi 12 mpaka sasa inasuasua. Daktari, nasema uongo? Kwa hiyo mkurugenzi, kwanza tunakukabidhi hii miradi 12 iishe kwa wakati. Miradi 12 kikiwemo kituo cha afya, ikiwemo na sekondari moja. Maana nilifuatilia, nilituma watu wangu wafanye utafiti. Ninayo hapa, ninajua sekondari ile inaitwa sekondari ya Morotonga. Lakini kuna kituo cha afya kinaitwa Machochwe. Lakini hapa kikubwa mno ni uzembe, kikubwa mno ni kutengeneza mazingira miradi isiishe. Lakini pia haiwezi kuisha miradi kwa sababu rasi hapa kitengo cha manunuzi kina mtaalamu huyu mmoja, na huyo mtaalamu mwenyewe kutwa kutwa kiguu na njia anatafuta safari za kwenda ofisi hai, kwa hiyo ofisi haidhibitiwi na huyo mtaalamu. Yule manunuzi yuko wapi? Ili nikujue mapema. Huyu kutwa kutwa huyu hakai ofisini, mara kazurura kule, mara kaenda kule. Kwa hiyo sasa kitengo chenyewe kina mtu mmoja, yeye mwenyewe hakai hapa, sijui anakaa wapi. Sasa hii miradi inaisha vipi? Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na tukiambiana ukweli ndiyo dawa. Ukweli haupendezi, ukweli unauma, ukweli una sifa ya kutopendwa, ukweli pia unajenga uadui, lakini bora niseme ukweli. Na mzee Karume alisema usiache kugombana na mwenzio katika jambo ambalo ni la kweli, ambalo iko siku atakuja kuelewa na mtaelewana katika jambo hilo hilo.